William kwa uketo wa taarifa hiyo. Na huku uchaguzi wa wakurugenzi wa chai ukipangwa kufanyika mwezi Juni, wakulima wa chai nchini wanaweza kulazimika kulipa gharama za uchaguzi huo. Hii ni baada ya waliokuwa wakurugenzi wa chai kudai kuruhusiwa kushiriki katika uchaguzi ujao na IEBC ikiwasimamia, ikiwa ni mojawapo ya masharti ya kuondoa kesi zinazoendelea mahakamani.
Kuna ruling ilitoka ya koti ya maneno ya directorship ya majani yetu, na mimi kama mtu ambaye ametoka mahali kuna limo majani chai, ni muhimu sana, hata koti imeamua, lakini hatuwezi toza pesa mara mbili kwa wakulima wetu kwa sababu ya uchaguzi mpya. Na ningetaka sana serikali iingilie hii maneno kati. Hatuwezi kuwa na AGM mbili, AGM ya kwanza ya kufanya election na tufanye AGM ingine ya kufanya maneno ile inafanywa katika factories.
Jambo la election ambayo wamesema ni IEBC ambayo itasimamia hii election. Tukiwa directors wa Zone 6 tulikaa chini tukaona hiyo election ikisimamiwa na IEBC na vile wanasema AGM tutafanya mbili kwa kila kilo moja ya majani chai, mkulima atakuwa amepatiwa atakuwa shilingi 10 yake imeenda. Kwa hivyo itakuwa shida hata kutoa bonus ya 50 shillings, shilingi 10 itakuwa imeenda.
Na wakazi wa kaunti ndogo ya Nyamache kutoka wadi